Mkuu wa Mkoa Kusini Pemba.
Mimi Matar Zahor Masudi, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, naomba nikukabidhi Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 ambao niliukimbiza katika mkoa wa Kusini Pemba kwa muda wa siku mbili, na matarajio yangu utaendelea kukimbiza katika mkoa wa Kaskazini Pemba ili uendelee na ratiba. Namuomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Salama Mbaruk Khatib, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Matar Zahor Masudi, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, kwa ridhaa ya nafsi yangu nakiri kunikabidhi Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 leo tarehe 15 mwezi wa 5 2024, ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta na kukimbizwa katika wilaya yetu ya Micheweni tarehe 15. Mheshimiwa mgeni Khatib Yahya aliweza kukimbiza mwenge huu na kumkabidhi Mheshimiwa Dr. Hamad Omar Bakari tarehe 16 mwezi wa 5 2024 ili kuendelea na ratiba ya Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, leo tarehe 17 mwezi wa 5 2024, Mheshimiwa Dr. Hamad Omar Bakari, mkuu wa wilaya Wete, alinikabidhi mimi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kwa lengo la kukukabidhi wewe Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, ili na wewe uendelee na ratiba yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzake watano pamoja na mkufunzi walifanya kazi kubwa ya kitaifa kuikagua miradi ya maendeleo, kuweka jiwe la msingi, kuzindua pamoja na kushiriki katika kazi ya ujenzi wa taifa na kushiriki katika upandaji wa miti ya hifadhi ya mazingira, ambapo jumla ya miti 12,000 iliweza kupandwa kwenye wilaya mbili. Katika hii kazi nzuri ilifanyika katika ratiba ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Naomba mwapigie makofi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 umeweza kufikisha ujumbe wake mkuu katika sehemu zote zilizopita ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba unaohusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru ziliendelea kuhamasisha na kukumbusha wajibu wetu katika kujenga taifa letu, kuwa waadilifu kwa kubeba ujumbe wa kudumu kuhusiana na lishe siyo kujaza tumbo, zingatia unachokula. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma na tiba na kinga. Jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ujumbe huu umelenga kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi wanaoishi Tanzania bara na kwa sasa wapo katika mkoa wa Kaskazini Pemba kwa shughuli za kibiashara na kiuchumi, walio na sifa ya kupiga kura kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu katika maeneo waliotoka. Katika kipindi cha Juni 2023 hadi Aprili 2024, mkoa umepata mafanikio makubwa katika utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti 1,601,669 ikiwemo miti ya mitunda, viungo, misitu na mikuku. Mkoa unaendelea na kuimarisha programu ya kila mwisho wa mwezi ya kupanda miti kwa kuhifadhi mazingira kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika programu ya mkoa wa Kaskazini Pemba isemayo Kaskazini Nipendayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mkoa kwa kushirikiana na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA inaendelea kutoa elimu juu ya madhara ya rushwa pamoja na kushajiisha jamii kuwafichua na kuwaripoti wanaohusika na vitendo hivi. Kesi jumla ya taarifa 145 zimeripotiwa ambapo 40 ziliendelea na uchunguzi, 3 zipo kwa DPP na moja imehamishiwa taasisi nyingine 13 zimehamishiwa jeshi la polisi, 25 zimetolewa ushauri na 25 zimefanyiwa udhibiti, 34 zimefungwa na 4 ziko mahakamani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Mkoa kwa kushirikiana na kitengo cha lishe Pemba unaendelea kuunga mkono ujumbe huu kwa kutoa elimu vijijini na kuhamasisha mama wajawazito na kina mama wenye watoto chini ya umri wa miaka 5. Jumla ya watoto 4572 walipatiwa huduma ya upimaji na hali ya lishe, ambapo watoto 42 walionekana kuwa na utapiamlo mkali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Mkoa kwa kushirikiana na kitengo cha Maliza Malaria Pemba imeendelea kutoa elimu ya kujikinga malaria, matumizi sahihi ya vyandarua, usafi wa mazingira na kuwahi mapema katika vituo vya afya kwa kupata matibabu. Kwa kipindi cha Juni 2023 hadi Aprili 2024, wananchi 35,868 walichunguzwa na wananchi 450 sawa na asilimia 1.3 waligundulikana na vimelea vya malaria. Hawa ni wale ambao walitoka nje ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Aidha, vyandarua 89,606 vimegawiwa kwa wananchi na nyumba 2683 zilipigwa dawa katika shehia 17. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Mkoa kwa kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Pemba, katika kipindi cha Juni 2023 hadi Aprili 2024, jumla ya kesi 14 zimeripotiwa, kesi 11 bangi, 3 heroin. Kesi hizo 8 zimepatiwa hati ya mashtaka kwa DPP, kesi moja iko mahakamani na kesi 5 zimefungwa na DPP kwa kukosa ushahidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imeweza kukamilisha mkakati wake kwa kuendelea na kusimamia kwa kuelimisha jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kipindi cha Juni 2023 hadi Aprili 2024, watu 9882 walipimwa kwa hiari kupitia bonanza na kufanya uchunguzi katika hospitali zetu. Kati ya watu hao 15 waligundulikana na maambukizi ya VVU sawa na asilimia 0.2. Hadi sasa wanaendelea kupewa huduma za afya kwa kutumia dawa za ARVs. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, mkoa unaendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitoe wito kwamba suala hili ni janga la taifa. Ni janga la taifa na kunakuwa na rushwa mwali. Naomba kwa pamoja juhudi hizi zinazochukuliwa, bado suala hili la udhalilishaji imekuwa ni changamoto kwa taifa, linaendelea kujitokeza siku hadi siku. Naomba nitoe wito kupitia hadhara hii kuwashajihisha wananchi kupitia mkakati wa mkoa wa Kaskazini Pemba tubadilike kwa kuripoti na kuwafichua wadhalilishaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 mkoa wa Kaskazini Pemba umekimbizwa katika umbali wa kilomita 145, shehia 30, miradi 15, programu 10 zenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 5 milioni 40 laki 585 elfu na 12.71. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ameshiriki katika miradi ya upandaji wa miti Kishindeni, Wingu Makofu na Kivuli shehia ya Finya, ambapo jumla ya miti 3000 imepandwa ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya serikali kuu na kuunga mkono juhudi za ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, katika viwanja vya Mkesha jumla ya wananchi 505 walipima afya zao, wilaya Wete 239, wanaume 152 na wanaume 127. Kwa upande wa wilaya Micheweni jumla ya wananchi 126, wanawake 21 na wanaume 195 walipima afya zao na hakuna hata mmoja ambaye amepata vimelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, tunawashukuru sana na kuwapongeza viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi nzuri ya kusimamia taifa. Aidha, naomba niwashukuru na kuwapongeza wakimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 chini ya kiongozi mahiri Na mkakamavu, mwenye nia safi ya kulisimamia taifa, mwenye busara na hekima, Comrade Godfrey Eliakimu Mzava, kwa kutekeleza jukumu hili adhimu walilokabidhiwa na taifa kwa usalama na amani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, kwa heshima kubwa naomba nikukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024. Pia naomba nikukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru watano na Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, kiongozi wa Mwenge wa Uhuru pamoja na mkufunzi wao wakiwa na afya njema na hatimaye uendelee na ratiba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenge huu unatoka kwa mama. Huyu unanikera. Mjini Magharibi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenge huu unatoka kwa mama, na hakuna mama anayeshindwa na mwanawe. Kweli si kweli jamani? Nipigieni makofi basi. Kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikukabidhi sasa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 ili uweze kuendelea na ratiba. Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi. Mimi Salama Mbaruk Hatibu, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa ridhaa ya nafsi yangu nakiri kukukabidhi Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 leo tarehe 17 mwezi wa 5 2024, ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Na kukabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 Comrade Godfrey Eliakimu Mzava akiwa na wakimbizaji Mwenge wa Uhuru wenzake kitaifa watano na mkufunzi mmoja, wakiwa wako salama na wako tayari kulitumikia taifa.
Mimi Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru leo tarehe 17 mwezi wa 5 2024, ukiwa unang'ara, unameremeta, unanukia marashi ya karafuu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, aidha nakiri pia kumpokea kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ndugu yetu Godfrey Eliakimu Mzava na wenzake watano pamoja na mwalimu wao. Naahidi kuchukua mwenge huu kukabidhi wilaya zangu tatu leo tukiwa tunaanza na wilaya ya Magharibi B ya dada yangu DC Hamida, lakini pia utakwenda kwenye wilaya ya Mjini ya ndugu yangu DC Msaraka, lakini utamalizia wilaya ya Magharibi A kwa ndugu yangu Mheshimiwa Susan Peter Kunambi.
Tatu.